Rasul sallallahu alaihi wasallam, huyu kijana alikuwa akiishi zama yake. Sasa katika hali ya kukaa nje ya Madina hakuna macho yanayomwona isipokuwa macho ya nani? Ya Allah subhanahu wa ta'ala. Katika hali kama hiyo, shetani akamghilibu na nafsi ikamghilibu, akaanza kufanya yale ambayo Mwenyezi Mungu hajamruhusu. Akafanya kila kitu anayemfanyia mwanamme mke wake isipokuwa kumwingilia. Alipotaka kumwingilia alivaa akakimbia, akasema a'udhu billah, hapa nipafika mbali. Lakini amefanya kila kitu. Jambo hili ni kosa amelitenda na ni dhiki uko nayo, na amefanya yale ambayo Mwenyezi Mungu asiyoyapenda. Suluhisho ni nini? Akaenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ana dhiki, ana huzuni, ataka kujua je, ataingia motoni kwa yale aliyofanya. Akaja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tena yeye hakumwita Mtume kando, Mtume alikuwa pamoja na masahaba. Hadithi fi sahihi Muslim, hadithi Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu, akuja huyu kijana anasema, ya Rasulullah, inni alajtu imra'atan fi aqsa al-Madina, mimi nimempata mwanamke nikafanya kila kitu isipokuwa kumwingilia. Nilipotaka kumwingilia nilirudi nyuma, lakini najua ni makosa mabaya, nimepita mipaka ya Allah. Wewe mimi nimekuja, fanya utakavyonifanya, vile Mwenyezi Mungu atakavyosema nifanye, lakini sitaki kuingia motoni kesho. Nimejaribu kuwa mja mwema wa Allah, lakini nimekuja hapa nimeteleza, nipe suluhisho. Masahaba walikuwa pale wote wakanyamaza, isipokuwa Umar radhiallahu anhu. Umar akamkasirikia, akamwambia, laqad sataraka Allahu law satarta ala nafsi, wewe Mwenyezi Mungu amekustiri, ungejistiri, ungemwita mtume kando umwambie, wewe mkuja ukajitangazia, sote sasa tunajua ulioyafanya, kwa nini hukujistiri wewe? Basi ikazidi kumchoma yule kijana. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam akaangalia chini, hakuzungumza. Na masahaba walipoona Mtume amenyamaza na Umar amesema aliyoyasema, na masahaba kila mmoja akawa yuko mkimya, yuangalia chini, no one is talking, na huyu naye akawa yatokwa na machozi, yuangalia chini. Katika hali kama hiyo, akaona hapa mimi naingizwa motoni. Aliinuka akaenda zake. Alipoenda zake na kimya kimetanda, Rasul sallallahu alaihi wasallam akaanza kubadilika, kutetemeka. Wakajua masahaba kwamba Jibril ameshuka, na ameshuka na wahi kutoka nani? Kutoka Allah jalla jalalu fawqa sab'i samawat. Aliposhuka Jibril na akawa ni mwenye kumpatia Mtume sallallahu alaihi wasallam mwelekeo na amri aliyotoa Mwenyezi Mungu juu ya huyu kijana. Huyu kijana Rasul sallallahu alaihi wasallam alipozinduka akauliza, yuko hapa? Kwamba yule pale. Yeye mwenyewe akainuka akamwita, akawa ni mwenye kukimbia. Sasa huyu sahabi akiangalia nyuma, mwana nani aja? Mtume sasa tena anasema, ha, mimi hali yangu ni nzito. Lakini Rasul sallallahu alaihi wasallam akampa bishara, akamwambia, nakubashiria Mwenyezi Mungu ameshukisha aya ya Qur'ani juu ya hali yako. Katika sura Hud Allah subhanahu wa ta'ala asema, aqimi salata tarafay an-nahari wa zulafan min al-layl innal hasanati yudhhibna as-sayyi'at dhalika dhikra lidhakirin. Sura Hud. Allah asema, simamisheni swala mchana na usiku, nafanyeni ibada, na swala ni katika ibada bora. Tarafay an-nahari wa zulafan min al-layl, na katika usiku pia. Innal hasanat, kwa hakika malipo na thawabu mnayopata kupitia hizo swala mnazoswali na khairi mliyofanya, yudhhibna sayiat, itafuta madhambi uliyofanya. Dhalika dhikra lidhakirin, hiyo ni mkumbusho kwa wale wenye kukumbuka. Allah akatoa suluhisho kwa huyu sahabi mdogo, kijana barobaro sharobaro, akaambiwa, sikiza, wewe uliyofanya ushayafanya, kwa hivyo sasa fanya amali nzuri, na Mwenyezi Mungu kwa rahma zake atakuwa ni mwenye kukufutia madhambi uliyofanya kwa swala na khairi utakayofanya. Yudhhibna, itaondosha sayiat, bali itafutwa katika rekodi yako. Yule sahabi akafurahi sana kwamba Mwenyezi Mungu amemfariji kwa kupitia mwelekeo kutoka nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam, iliyotoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ya kwamba haingizwi motoni, na mtihani iliyompata katika imani iliyomfikia Allah amempatia suluhisho, na mtume akawa ndio sababu. Maashara muslimin, masahaba akauliza swali, ya Rasulullah, hii ofa ni yake ama sote? Alahu khas am lana jami'an? Basi Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, bal linnasi kafa, ni kwa kila mtu. Sasa ofa hii bado iko, ni yangu na yako. Kwa mtu yeyote ambaye mtihani atakaomfikia katika imani yake, hasatan mabarobaro na vijana, mtihani ya madhambi, ima umefanya yale ambayo Mwenyezi Mungu amekukataza ama umeacha kuyafanya yale Mwenyezi Mungu amekuamrisha. Umeambiwa uswali huku swali alfajiri, umeambiwa ufunge huku funga, umeambiwa usifanye machafu ukafanya machafu. Suluhisho ni kwamba don't give up, endelea kufanya khairi, na ukiteleza fanya amali ya khairi kuweza kurekebisha ili upate kufutiwa. Na hii ni ofa kwetu sisi sote, si kwa huyo sahaba peke yake.
وأقم الصلاة طرفي النهار وزلفا من الليل إن الحسنات يذهبن السيئات ذكرى للذاكرين.